Mtoto. Mtoto. Baba yako yupo? Baba yako yupo? Ah. Na wewe unanichekea mimi unanijua. Yaani unakuja kabisa unaniwekea degedege unanijua mimi wewe. Ehe. Wewe unamfanya nani hehehe? Yaani mimi nakuja hapo unanifanyia hehehe. Wewe usinitolee degedege nitakubutua. Uona nichukuliaje?
Bwana tena vipi bwana Kiuno bwana ndugu yangu?
Eh? Vipi kuhusu nini?
Sasa unataka kumpigia mtoto bwana?
Ya mimi nakuja hapa namuulizia baba yako yupo ananifanyia gugu gudu mimi na mlemavu.
Ngoja. Mtoto wangu mimi mlemavu.
Maskini.
Ah, njoo kwanza. Karibu ukae kwanza. Baba, hamna shida mwanangu.
Jamani.
Sawa.
Maskini Agurubaja.
Ah, bwana.
Mungu msaidie Agurubaja. Jamani.
Njoo bwana, njoo tukae bwana tupige story bwana. Mimi nimekutafuta muda mrefu sana.
Sikujua.
Umeona bwana? Kwa mimi muda mrefu nimekupigia simu lakini hukutaka kupokea simu zangu.
Unajua mambo yaliingiliana. Kuna wakati nilikopo natamani sana nipatikane, sema sasa biashara zikaingilia. We, muone Agurubaja.
Ah, ngoja basi.
Muone Agurubaja.
Usipige kelele. Hata kujua kama umeona ile jogoo. Ile inaitwa Hashimu.
Jogoo anaitwa Hashim.
Yule anaitwa Hashimu. Sasa kipindi hicho kabla mwanangu, yani mwanangu ndo anaanza kutambaa tambaa. Sawa?
Yeah.
Bado hajafikia zile stage za kuanza kuongea. Ile jogoo akataga. Mtoto kelele chake akala leyai mpaka leo kama mlemavu.
Ah?
Haongei, hafanyi chochote kile.
Kumbe kila yeye ya jogoo na kuwa Agurubaja.
Lakini wewe mimi anaongea mara mbili.
Hivi Bwana Wizard, shemegi yupo wapi?
Ila na shida yuko ndani. Mke wangu.
Ii, bwana yangu.
Mnaomba uje na glasi ya maji kwa ajili ya mgeni.
Aya.
Umeona bwana? Kwa mwanangu aliongea mara hizi mara mbili.
Mara mbili.
Na tangu alivyoongea mpaka leo hajawahi kuongea tena. Sasa nashindwa kuelewa kwamba ile yai huenda lafanya kazi ama halifanyi kazi.
Ah, Agurubaja, namuonea mpaka imani.
Mara ya kwanza mwanangu anaongea, alitaja neno mama ambaye ni mama mzazi, yani bibi yake. Bibi.
Alitaja bibi.
Bibi. Neno moja tu. Hatujakaa hata siku tatu. Bibi kachukuliwa.
We.
Yaani Mungu kawa na wivu na mamangu mzazi.
Alitaja bibi akaenda.
Akafa. Mungu akawa na wivu, nikasema kwa Mungu kaamua kuwa na wivu na mamangu mzazi basi sawa, sikanipa mtoto. Tukazika.
Maskini. Da. Ehe.
Lakini cha kushangaza, kwa mara ya pili mwanangu akaongea.
We.
Si unajua alimtaja nani? Kamtaja babangu. Aliposema tu babu, Mungu naye akakosea.
Maskini jamani.
Israeli kaja akapita naye.
Israeli akakata tiketi.
Akapata tiketi.
Jamani. Kwa nini sasa yani kila anapotaja kitu ni chali? Kamtaja bibi chali, babu chali sasa.
Na hisi itakuwa tatizo la jogoo. Umeona bwana? Kwa mimi namsubiria Hashimu atage. Huenda mwanangu labda akaongea tena.
Jamani.
Hapa tutani majina kabisa.
We.
Ha, gai gai gai, shemeji Kiuno.
We ye, eti gai gai shemegi kiuno. Nishapata historia ya Agurubaja. Mimi sio kiuno.
Ngoja.
Kunywa maji, chukua maji tu kunywe.
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa.
Maji hayana asili ya yai.
Sikia.
Babe, se shemegi ana kabusta.
Umetuna shemeji yako umekuita mimi.
Astakafiri.
Alafu sikiliza. Uzuri ni mwanangu kukusikia.
Ah.
Yaani huo ndio uzuri wenyewe.
Kiuno. Kiuno.
We. Jirani.
Ah.
Mbona kama kanita?
Ngoja nikwambie kitu. Huyu atakuwa Hashim, maana Hashim saa zingine anaongeaga.
Tangu lini?
Kiuno.
Umeona ni Agurubaja.
Sasa sikiliza, huyo Israeli pambana naye.
Agurubaja.
Kiuno.
Aguru. Agurubaja. Ita baba.
Kiuno.
Ita baba.
Kiuno.
Ita baba.
Kiuno.
Sema baba wa jirani.
Ah, wewe pambana naye mwenyewe bwana huyo. Yule Israeli huyo.
Kiuno.
Nakufa bado mdogo, hata malengo sijatimiza mimi.
Kiuno.
Abe.